Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika kikao kilichopita tumesoma sampuli ya kwanza au aina ya kwanza ya ibada ambayo ni ad-dua, kuomba dua. Na leo insha Allah tutasoma an-naw'u thani, aina ya pili ya ibada, al-khawf. Khawf, mtu kuwa na hofu ya Allah. Wa huwa thalathatu anwa', na iko katika sampuli aina tatu. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa dalilu al-khawfi qawluhu ta'ala, na dalili ya khawf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fala takhafuhum, basi msimuogope, wakhafuni, bali niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno kama haya asema, al-khawfu huwa adh-dhu'ru, khawf ni uoga, wa huwa infi'alun yahsulu, nayo ni hali ya ndani ambayo kwamba inayotokea bitawaqqu'i ma fihi halakun, kutokana na kutarajia kitu ambacho kwamba chenye kuleta maangamizi, au dararun, au madhara, au adhan, au maumivu. Waqad naha Allah subhanahu wa ta'ala an khawfi awliya'i shaitan, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kuogopa marafiki wa shaitani. Wa amara bi khawfihi wahda, na ametuamrisha tumwogope yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khawfu thalathatu anwa', na khawf ni aina tatu. An-naw' al-awwal, sampuli ya kwanza, khawfun tabi'i, ni khawf ambayo kwamba ya kitabia ya mwanadamu. An-naw'u thani ni khawfu al-ibada, na an-naw'u thalith ni khawfu sirri. Ama sampuli aina ya kwanza, khawfun tabi'i, hii ni hofu gani? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen asema, ka khawfi al-insani min as-sab'u, ni kama vile hofu mtu anaogopa dhidi ya mnyama mkali, mnyama ambaye kwamba anayekula watu. Wanari, kama vile mtu anaogopa moto umchome. Walgharaq, kama vile mtu anaogopa kuzama baharini. Wa hadha la yulamu alayhi alabdu, na hofu kama hii ni inayomlaumu mja, kwani ni ya kimaumbile yake yeye mwenyewe mwanadamu. Qala Allahu ta'ala an Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu Nabii Musa alayhi salatu wassalam, fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, pale Nabii Musa alipomua yule mtu, alipompiga kofi alipomua, Mwenyezi Mungu anasema fa asbaha fil madinati khaifan, basi Nabii Musa akapambazukiwa mjini asubuhi, naye ana hofu, anaogopa, yatarakabu, akiangalia huku na huku. Lakini idha kana hadha alkhawfu kama dhakara Sheikh rahimahullah, Ikiwa hofu kama hii, kama alivyotaja Sheikh rahimahullah, sababan litarki wajibin, ikawa sababu ya kuacha jambo la wajibu, au fi'li muharram, au kufanya jambo lililoharamishwa, kana haramun, basi itakuwa ni haramu. Yani mtu ana hofu ya kitabia, maumbile ya mwanadamu, hofu kama hiyo ikampelekea yeye kuacha jambo la wajibu, akaenda akafanya jambo la haramu, basi itakuwa ni haramu. Kwa sababu gani? Lianna ma kana sababan litarki wajibin, kwa sababu chochote kinachokuwa sababu ya kuacha wajibu au fi'lin muharramin, au kufanya haramu, fahuwa haramun, basi ni haramu. Kwa mfano, mtu anaogopa watu wakati anapokuja msikitini, anaogopa watu wasije wakamuudhi wakati pale anaposwali msikitini, anaogopa watu wasimuudhi. Mtu kama huyo akaacha kuswali swala ya jamaa. Sababu gani? Kwa sababu ya kuwaogopa watu wasimuudhi. Hii ni khauf muharram. Hii ndio ile khauf ambayo kwamba ni ya haramu iliyokatazwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hofu kama hii imemfanya yeye kuacha wajibu. Wajibu nini? Swala ya jamaa. Mfano mwingine, mtu ambaye kwamba anayemwogopa kiongozi au anayemwogopa rais, akanyamaza juu ya jambo fulani, jambo la haki, jambo la ukweli, akalinyamazia. Au mtu akaenda kwenye mahakama ya kadhi akatoa ushahidi wa urongo kwa sababu tu awaridhishe wale watu. Hii ni pia ni hofu ambayo kwamba ya nini iliyoharamishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imempelekea yeye kwenda kufanya jambo la haramu. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aendelea sasa, anasema wa dalilu dhalika qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitukuka, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, basi msimuogope bali niogopeni mimi mkiwa nyinyi ni waumini. Wal khawfu min Allah ta'ala yakunu mahmudan wa yakunu ghaira mahmudan, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kunaweza kuwa kunapendeza, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kunaweza kuwa pia hakupendezi, kunachukizwa. Vipi? Falmahmudu ma kanat ghayatuhu an yahula bainaka wa baina ma'siyati llah, hofu ambayo kwamba inayopendezwa ni ipi? Ni ile ambayo lengo lake ni kukuzuia wewe usifanye maasi, kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, bihaithu yahmiluka ala fi'li alwajibati wa tarki almuharramat, kwa namna ambayo inakupelekea wewe kutekeleza yale ambayo kwamba ni wajibu tumeambiwa tuyafanye na kuyaacha yale ambayo kwamba tuliyoharamishwa. Hii ndio hofu ambayo kwamba iliyopendekezwa. Fahadha hasalat hadhihi alghaya, na pindi lengo hili linapotimia, sakana alqalbu watma'anna, moyo hutulia, moyo unakuwa ni wenye kupata amani na furaha. Wa ghalaba alayhi alfarahu bi ni'matillah, na furaha humjaa kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warajau lithawabihi, pamoja na kutumainia kupata thawabu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, Muislamu anaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi atakapoacha swala. Kwa hivyo akawa na hofu, akawa ni mwenye kuhifadhi swala kama zile, tena akawa ni mwenye kuziswali kwa wakati.
Kwa sababu gani? Anaogopa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibiwa na atakwenda kukosa rehma ya Allah. Kwa hivyo hofu kama hii ndio ile hofu ambayo kwamba inayotakikana. Vipi? Imemkataza yeye kwenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na hofu kama hiyo ikamfanya yeye kwenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndio moyo wake ukatulia kutekeleza ibada, ndipo pale akawa ni mwenye kufurahika, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamuafikia zaidi kwenda kutekeleza mambo ya kheri. Wa ghairul mahmudi, na hofu ambayo kwamba isiyopendelewa, hofu ambayo kwamba isiyopendekeza. Ma yahmilu al-abdu, ni ile ambayo kwamba inayomsukuma mja ala al-ya'si min rauhillahi wal qunut, pale mja kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuanza kukufuru na kukosa matumaini. Wa hinaidhin yatahassaru al-abdu wa yankamishu, ndipo hapo yule mja kuanza kujutia na kuanza kujifunga. Wa rubama yatamada fil ma'siya, na pengine huyu mja akaendelea kuzidi kufanya maasiya. Kwa sababu gani? Liquwati yasihi, kwa sababu ya ule ukubwa wa kukata tamaa kwake. Ameona amefanya madhambi mingi akakata tamaa, akaona fadhali mimi nizidi kufanya maasi. Mfano kama huu ni mfano mtu ambaye kwamba mwenye madhambi mingi, mtu ambaye kwamba anamuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala, basi akajawa na hofu ya adhabu ya Allah, lakini vile vile akawa na dhana, akasema kujiambia nafsi yake, kwa kule kumuasi sana Mwenyezi Mungu nimejaa na madhambi mengi, Allah hatanisamehe. Akakata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kujiambia haina faida ikiwa mimi nitakuwa na madhambi mingi, Allah subhanahu wa ta'ala hatanitakabalia mimi madhambi yangu, kunifutia mimi madhambi yangu, Allah hatanitakabalia mimi msamaha wangu. Kwa kule kukata tamaa, sababu hii sasa, kule kukata tamaa na kuacha kuomba tauba, akawa ni mwenye kuendelea kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hofu kama hii ni ile hofu ambayo kwamba isiyopendekezwa, kwa sababu hofu kama hii imempelekea yeye kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, badala yeye aendelee hivyo hivyo kuomba tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sampuli aina ya kwanza ya al-khawf, nayo ni khawfu at-tabi'i. An-naw'u thani, ama sampuli aina pili, khawfu al-ibada, ni hofu ya ibada. Vipi? An yakhafa ahadan yata'abbadu bil khawfi lahu, ni kwamba mtu amwogope mwingine kwa aina ya hofu inayokuwa ya ibada. Fahadha la yakunu illa lillahi ta'ala, na hofu namna hii haikui isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wasarfuhu lighairi llahi ta'ala shirkun akbar, na kuelekeza hofu kama hii kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu basi ni shirki kubwa. Kwa mfano, mwanadamu anamuogopa wali fulani, au anamuogopa jini, au anaogopa kaburi fulani, au anaogopa shetani. Yani kule kuogopea kwake akawa ni mwenye kujikurubisha kwa yule jini au shetani au wali fulani au kaburi fulani kwa kuchinja, au anaenda pale anaomba dua, au anaweka nadhiri akitarajia ya kuwa yule shetani ama jini au yule walii au lile kaburi ataweza kumlinda yeye kutokamana na madhara.
au atamjalia yeye kumpatia manufaa yoyote katika dunia. Mfano ambao uko wazi kabisa, mtu ambaye anaogopa jini akawa mwenye kwenda kumchinjia jini au akawa mwenye kumuomba yule jini, hii ni hofu wa ibada na hii ni shirki kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya hofu yake sampuli aina hii, akawa mwenye kumwogopa kiumbe, jini, kaburi, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sampuli aina tatu kwa kumalizia, khaufu sirri, ni hofu ya siri. Vipi? Ka an yakhafa sahiba alqabri au waliyan, nayo ni pale mtu anapomhofia aliyekufa kaburini au walii, mtu mtakatifu, yani mtu mwema. Baidan anhu la yuathiru fihi, aliye mbali na yeye, ambaye hawezi kumdhuru wala kumfaidisha. Lakinahu yakhafuhu makhafata sirri, lakini bado anamwogopa kwa hofu ndani ya moyo wake kwa siri. Fahadha aidan dhakarahu alulamau min ashirk, hii pia kama walivyosema wanazuoni ni aina ya shirki. Kama mfano tulivyotangulia kusema, mtu ambaye kwamba anaogopa walii au anamwogopa maiti aliyokufa ndani ya kaburi, akawa mwenye kujiambia nafsi yake, ikiwa mimi sitamchinjia huyu walii, ikiwa mimi sitatanguliza nadhiri yangu kwa huyu walii, au mimi sitamchinjia huyu kaburi au chochote, yani kama hivyo, basi asema huenda ikanipata mimi maradhi. Unaona, jambo lolote la madhara likanipata ikiwa mimi sitamchinjia, au naweza pengine nisinufaike na kitu fulani, au nikimfanyia kitu fulani nitaweza kunufaika katika maisha yangu. Kwa hivyo shirki kama hii ndio ile khaufu sirri, yani mtu anaogopa kwa siri na anakuwa ni mwenye kufanya shirki. Basi mpaka hapa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.